Jinsi ya kupanga mikakati ya kuboresha biashara ya vyombo vya umeme ni mwendelezo wa video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel. Mjasiriamali anapoanzisha biashara ya vyombo vya umeme, jambo la msingi ambalo anatafakari ni kuifanya biashara yake iongezeke na kuwa kubwa. Wajasiriamali wengi wa Tanzania biashara zao haziongezeki ukubwa, miaka nenda rudi. Sababu kubwa za biashara kudumaa ni kuwa baadhi ya wafanyabiashara hawajui mbinu au mikakati ya kutekeleza ili biashara zao ziongezeke na kuwa kubwa. Inapotokea biashara ya vyombo vya umeme haiongezeki ukubwa kama ilivyotarajiwa, hali hii hukatisha tamaa mjasiriamali. Sasa basi, ni mikakati gani muhimu inabidi itekelezwe na mjasiriamali anayemiliki biashara ya vyombo vya umeme ili biashara iongezeke ukubwa? Kwenye video hii nitaeleza mikakati mitatu ambayo mjasiriamali mwenye biashara ya vyombo vya umeme anapaswa kutekeleza kufanikisha ongezeko la ukubwa wa biashara. Tunakuomba usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie mikakati mitatu ya kutekeleza kuongeza ukubwa wa biashara ya vyombo vya umeme. Mjasiriamali anayemiliki biashara ya vyombo vya umeme inabidi atekeleze mikakati mitatu ifuatayo ili afanikiwe kuongeza ukubwa wa biashara yake. Namba moja ni mkakati wa kupunguza gharama za ujumla za kuendesha biashara. Biashara zinazofanikiwa ni zile ambazo zinahakikisha zinapunguza gharama za ujumla za kuendesha biashara. Gharama za ujumla za kuendesha biashara ya vyombo vya umeme zinatakiwa ziwe za chini zaidi kuliko zile za washindani katika biashara. Maeneo ya kupunguza gharama za ujumla za biashara ya vyombo vya umeme ni kama ifuatavyo. Kwanza ni gharama za kununua vyombo na vifaa vya umeme. Pili ni gharama ya kusimamia biashara ya vyombo vya umeme. Na tatu ni gharama za kifedha za biashara ya umeme. Ukifanikiwa kupunguza gharama za jumla ya biashara, inakupa nafasi ya kupunguza bei za vifaa vya vyombo vya umeme kuwa chini kuliko washindani wako. Namba mbili ni mkakati wa kutofautisha biashara ya vyombo vya umeme. Biashara za vyombo vya umeme zinazofanikiwa hujitofautisha kwa kuwa na vifaa na vyombo vya umeme ambavyo ni bora zaidi kuliko vile vya washindani. Kujitofautisha kunaweza pia kuwa kwa aina ya huduma inayotolewa ambayo ni bora zaidi kuliko za washindani. Jambo la msingi hapa ni kuwa wateja ndio wanaotakiwa kufahamu ubora wa vifaa na vyombo vya umeme. Vile vile ubora wa huduma ukilinganishwa na huduma za washindani wako, hivi pia ni wateja ndio wanaofahamu. Mifano ya kutofautisha biashara ni pamoja na saa za kufungua duka lako, ufungaji wa makasha ya vifaa na vyombo vya umeme vya wateja, utoaji wa usafiri kwa wateja wanaonunua vifaa vya vyombo na vifaa vya umeme ambavyo ni vingi na kadhalika. Namba tatu ni mkakati wa kuweka msisitizo katika kila unachofanya katika biashara ya vyombo vya umeme. Unapochagua mkakati wa ushindani katika biashara ya vyombo vya umeme, hakikisha unaweka msisitizo katika kile ulichochagua. Kama umeamua kutumia mkakati wa kupunguza gharama za uendeshaji biashara, basi unatakiwa kuweka msisitizo wa kupunguza gharama za uendeshaji. Vile vile, unaweza kuweka msisitizo wa kupunguza gharama za kundi fulani la wateja au soko fulani la wateja, ambayo hii kwa lugha ya masoko wanasema niche market. Sasa hebu tuangalie mifano ya mikakati ya kuongeza ukuaji wa biashara ya vyombo vya umeme. Mfano wa kwanza ni kutoa usafiri kwa wanaonunua vifaa vingi vya umeme. Kuvutia wateja, inashauriwa kutoa huduma ya kusafirisha vifaa vya umeme bure Kwa wateja ambao wananunua vifaa vingi kwa mpigo. Mfano wa pili ni kupunguza bei za vifaa kwa siku maalum. Njia mojawapo ya kushawishi wateja wanunue bidhaa nyingi ni kupunguza bei ya bidhaa au vifaa kwa siku maalum ambayo inakuwa umechagua. Mfano wa tatu ni muda tofauti wa kufungua au kufunga biashara ya vifaa vya umeme. Kuweza kukabiliana na upinzani ndani ya soko, inashauriwa kubuni aina ya utoaji wa huduma kwa wateja tofauti na wapinzani wako wa biashara. Mfano ni chagua muda tofauti wa kufungua na kufunga biashara ya vyombo vya umeme. Mfano wa nne, kuweza kukabiliana na upinzani, unaweza kuanzisha utaratibu wa kutoa zawadi kwa wanunuzi wa vifaa vya vyombo vya ulivyovichagua wakati fulani wa mwaka. Mfano ni pale unapotoa zawadi ya taa za umeme kwa kila mteja anayenunua switch socket 3 au zaidi. Tumefika mwisho wa video yetu ya kupanga mikakati ya kuboresha biashara ya vyombo vya umeme. Kama wewe unamiliki biashara ya vyombo vya umeme, hebu tueleze mikakati unayotumia ili kuboresha biashara yako. Tunaomba subscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotoka kila siku. Asante na karibu tena.